Shule nyingi hutumia bao na chaki ili kuendeleza masomo, lakini endapo kutakuwepo na ubao ambao unafanana na kichomozi ama ukipenda kwa lugha ya kimombo projecta, si hata usafi na lengo la kuboresha masomo litakuwa limetimia. Francis Mtalaki alikutana na kundi moja ambalo linaendeleza teknolojia hii chipuza na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa kutizama tu huenda ukadhania anachofanya bwana huyu ni mazingaombwe kwa kuchora na kuandika maneno, watakudhani ni projecta ya kisasa, lakini wapi, huu ni ubao unaotumiwa kufunza si wanafunzi pekee, bali hata unaweza kutumika katika kongamano lolote, ili mradi ujumbe keshafika nyumbani. Kwa maandishi mazuri na yanayoweza kusomeka, mwalimu huyu kwa siku ya leo anatumia chaki hii mahususi kwa ubao huu ambao ni wa kidijitali.
What is the purpose of this is to make it more interesting and personalized learning for the students.
Students will no longer be sleeping. They sleep a lot in class, especially when the teacher is slow a little. But here the teacher cannot afford to be slow. The teacher is also excited as well. And you also get to want to know more. You become a person who grows in your area.
Touch screen technology kwa kimombo kama inavyojulikana, teknolojia hii inalenga kuboresha masomo kwa wanafunzi wenye nia tofauti za kusoma na kuelewa wanachosoma. Kwa mfano, kwa yule mwanafunzi ambaye huelewa masomo kwa kuona maneno na kuweza kukumbuka, basi huu ndio mfumo mzuri kwake kwa kuweza kuelewa zaidi ya asilimia 25 inayotolewa na mwalimu.
If they are learning something, they need to see it in a media form, like a video you show them. So in an introduction of that lesson, as a teacher, I might want to show them a video of what they are learning.
Teknolojia hii inasemekana kukopa kutoka nchini Afrika Kusini, ambapo lengo kuu ni kwa mwanafunzi anapojengwa msingi wake ataweza kuwa makini katika masomo yake ya baadaye. Mfumo wa 844 umesifiwa sana kuwa bora kwa masomo, lakini ukakosolewa kwa kukosa kupaliliwa na mambo ambayo yanaweza kufanya mwanafunzi kujiwekea msingi bora maishani. Francis Mtalaki, KTN Leo Weekendi.